Kabisa.
I'm blessed a lot.
Mungu Baba wabariki nyote.
May God bless you.
Ya, tunaendelea na programu yetu
As we going forward with our program,
na wakati wa announcement.
It's announcement time.
Naomba kila mtu ashimame.
I ask everyone to stand up.
Twende tuanze matangazo yetu ya kwanza.
We're going to start with our first announcement.
Tangazo yetu ya kwanza,
Our first announcement.
Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana.
Jesus Father of
Haleluya.
Lord of Lords, King of Kings. Amen.
Amen.
Amen. One Chinese, anyone you speak.
Onyesha furaha yako.
Show your joy.
Tunaenda kushukuru pastor na kamati yake nzima
We're going to say thank you for Pastor with all his committee
kwa tupatia sisi wa youth hiyo opportunity.
to give the youth this opportunity.
Mwezi mzima sio rahisi.
1 month, it's not easy.
Nijua anatupatia hiyo confidence
It's because they are giving us that confidence so we could grow spiritual.
na tukomale kiroho. Pastor, Mungu Baba akubariki pamoja na familia yako.
Our pastor, may God bless you with all your family members.
Okay, our announcement,
Our announcement yetu,
we are called BFF
tunaitwa BFF
and our address is 1131 Rock Street.
na address yetu 1171 Rock Street.
Karibu nyumbani mwa Bwana.
You're welcome in the house of God.
Just stand up.
Unaweza simama
Tujue tu jina yako na mahali unatoka.
so we know your name and where you come from. His name is Jean Paul Samuel.
Karibu nyumbani mwa Bwana.
You're welcome in the house of God.
Na tuko na special guest
We have a special guest.
ya pastor atampresente wakati tafika hiyo etape ambayo atatumia.
Pastor is going to present him when he's about to stand up.
Yeah. Mwa hiyo hali tuendelee na sifa na maabudu.
As we go forward with the praise and worship,
Tunakaribisha Glory Choir kwa hiyo etape.
we welcome Glory Choir for that.
Mungu Baba watumie.
Okay, God keeps with you.
Ah, Yesu. The time I was composing again, the Lord gives me another song. Ile iko nasema sitaenda Baba mpaka uniguse.
Until you touch my heart.
Sitaenda mpaka uniguse.
Going anywhere until you touch my heart.
I believe some of you have the song already.
Naaminia mwe wengine mnajua ule mwimbo
The song I composed said, sitakuacha Baba mpaka ubadilishe maisha yangu.
Wimbo niliimba unasema, I will not leave you until you change my life.
That's the song I'm ministering right now. Sitaenda Baba mpaka uniguse. I know the musician did not train this song, but I'm going to sing it right now.
Hallelujah.
Oh, sitaenda mpaka Yesu niguse. Sitaenda mpaka Yesu niguse. Sitakuacha mpaka Yesu niguse. Baba, sitaenda mpaka Yesu niguse.
Bwana unasema muniletee watoto kidogo kumbele yangu, wote watarithi tena ufalme wa mbinguni. Baba, mimi nacha mtoto Nana ndani ya mikononi lako Yesu. Baba, mimi napenda mutransforme mtoto mwenye kusanctify, mwenye kupurifiwa Seigneur, akuwe intouchable kwa dunia. Baba, pepo ya kidunia kufikiriaka mbali ya uzima na maisha yake. Utukufu yako Baba yaanze kufunika kwa wakati yote, iko usiku, iko mchana, iko asubuhi, iko magharibi. Baba, mimi nakuacha ndani ya glory yako Bwana, mtangulie udada kweli babangu atakuwa dada wa kukumbuka wewe, atakutumikia kazi yako vile inastahili. Bariki mama na baba, wakuchungilie mayako wako tena vizuri kabisa Baba Mungu, mimi napenda kumwacha mu utukufu yako. Nacha baba, nacha mama ndani ya utukufu yako, nacha malaika wako wanatukuya kwa siku ya leo Bwana ndani ya mikononi lako. Ninapenda nyumba yako ikuwe na mwangaza yako Bwana, nyumba yako Bwana hii unapatia watoto yako Yesu Bwana ikuwe na utukufu yako Bwana, vizuri na vipema. Mungu tunamwacha mikononi lako Baba. Mimi napenda mwangaza na pepo ya usafi yaanze kufunika wakati yote Bwana, nabacha mikononi lako Bwana, waanze kubankadira wakati yote Baba, utukufu yako bashindikizie uzima wa wokovu vile inastahili Baba. Kweli Bwana, watafikaka nabo tena karibu na wewe, yote vitakwaka tena na mkono na mapenzi lako yote, ni katika jina la Yesu tunaomba tunaamini, amen.
Baba yetu wa mbinguni, wewe ni mtakatifu juu ya watakatifu wote. Tunakuonyesha mkate huu ambao watoto wako watatumia sasa. Kila atakayetumia kula mkate huu, Bwana, uzima uwe ndani yake. Akiwa mgonjwa apokee uponyaji katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante kwa sababu tuko hapa tunafurahi kwa ukumbusho huu wa kufa na kufufuka kwako. Tunaomba kwa jina la Yesu Bwana. Amen.
Baba, tena tunaombea kikombe hiki ambacho ni mfano wa damu yako uliyomwagika kwa msalaba ili kutukomboa sisi na dhambi zetu. Asante kwa kazi ya msalaba uliofanya. Kwa ajili ya kazi ya msalaba ndio maana kwa leo tunaitwa wana wa Mungu. Asante kwa kuwa kwa damu sisi tumekombolewa, kwa damu tunapata ushindi, kwa damu tunapata pia protection, kwa damu pia tunapata uponyaji. Asante kwa kuwa travers coupe hii Mungu unaenda pia kutusaidia sisi na madhaifu ambayo zinaweza kuwa miilini mwetu. Naomba hivi, tunajua wasikia na uko Mungu wa kujibu. Kwa jina la Yesu, amen.
Na kama uko hapa unajisikia hauko vizuri, neno la Mungu linasema wote wamefanya dhambi na
If you are here, you don't feel okay, let me tell you, prayer did not come for elders only, but prayer came.
Maombi haikuandikiwa wazee, ila maombi kuna wenyewe wameandikiwa.
It's for those who are written.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nitasomesha vitabu viwili kwa sababu vilikuwa vitatu, nitasoma tu viwili,
I'm going to read two books only.
kingine nitasema tu kwa kiingilio.
One, I'm going to just talk about it where we are going.
Kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3.
The book of Jeremiah 33:3.
Haleluya.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Sijui kama kuna mwenyewe ana simu.
I don't know if there is no one here has a Bible.
Haleluya. Najua kila mtu yuko na telefoni.
I know that has a phone, I mean.
Sio hivyo watumishi wa Mungu?
I know everybody has their phones.
Kila mtu yuko na simu katika mkono wala hata katika mfuko.
I know everyone has phones in their pockets, on your hand.
Nataka tujue simu wanatuambia hapa ataita ni simu gani?
I want Amen.
Haleluya. Biblia inaniambia hivi.
The Bible says,
Aseme niite
call upon me, and I will answer.
na mimi nitaitika. Nitakuonyesha mambo makubwa yanayopita fahamu yako.
I will reveal things.
Haleluya. Ungekuwa na sikio ungesema amen.
If you hear me, I said amen.
Mungu anamwambia Yeremia aseme amuite na yeye atamwonyesha mambo makubwa kupita fahamu yako.
God talked to Jeremiah, call upon me. I'm going to reveal something that is other than you.
Haleluya.
Amen.
Ni appel gani utafanya?
What kind of call are you going to answer?
Haleluya.
Are you going to call?
Eske utaita kwa maeneo tuko natumikisha?
Are you going to call by the airtime?
Bwana tusaidie sana. Utamuita je?
WhatsApp, or how are you going to call God?
Haleluya. Utampigia simu wala utamuita je?
Are you going to make a call or how?
Kuna wito Mkristo anafaa kumuita baba yake.
How are you going to call? How that the Christian has to call his father?
Na huyo wito nataka tuongelee leo.
And that kind of a call, that's what we're going to talk about today.
Haleluya. Huyo wito nataka tuongelee leo.
That kind of call, that's what we're going to talk about today.
Tunatumikisha huo wito kwa kucheza nao.
We are using that call, playing about it, without knowing that we don't play with God.
Ila tujue Mungu wacheza. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mungu wachezaji.
God has no job.
Ukimuita kwa kucheza
If you call him while joking, he will never show himself up.
hataonekana kwako. Na ndio maana leo tuko tunashindwa.
And that's why here we are failing.
Ndio maana leo tushakuwa wa kulia.
That's why we are crying a lot today.
Aseme hii kanisa iko wapi na moto.
Because this church does not have fire.
Haleluya.
Amen.
Aseme hii kanisa depuis niliingilia.
Now this church, since I came, may God help us.
Bwana asifiwe sana. Siyapataka kitu.
I've never received anything since they have laid the hand upon me.
Niliingiliaka, nilishatiliwa mikono na watumishi wa Mungu, lakini mimi siyapataka kitu.
But I've never get anything.
Haleluya.
Amen.
Lakini acha nikwambie siri moja.
But let me tell you a secret today.
Kuna kitu chenye uko na sana.
There's something that you are forgetting.
Jana tulizika wengi.
Yesterday we buried a lot.
Haleluya.
Amen.
Lakini kupitia ile maombi walikuwa wanaomba juu yako,
By the prayer that they are giving up for you, that's why you are alive.
wewe leo na uko mzima. Lakini unataka juu ulikuwa na hitaji yako, nataka na mimi nikuwe na gari.
But because you had your own needs, I need a car.
Ile hitaji nataka leo ikamilike kwa muda unayopenda wewe.
That need, you want it to happen when you want it.
Lakini unaomba je?
But how do you pray?
Haleluya.
Amen.
Unasimama je?
How do you stand?
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Unasimama aje na neno la Mungu?
How do you stand with the word of God?
Unaombaka Mungu aje?
How do you pray to God?
Haleluya.
Amen.
Maombi yako inakuwa aje?
Your prayer, how does it be?
Eti unakubali kama Mungu anaweza katika maisha yako?
Do you accept, do you believe that God is able into your life?
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Tulishakosa vitu vingi.
We are lacking a lot of things.
Kuna vitu vyenye watu tunakosa kila kitu,
There are things that we are lacking,
ila sisi hatujui.
but as we are not aware.
Tulishazama kusema tutabarikiwa tu,
We are just saying that I'm going to be blessed.
ila leo mimi sije kuambia habari ya baraka.
But today I'm not talking about you being blessed.
Sije nitake nikupake mafuta utabarikiwa.
I'm not here to anoint you to be blessed.
Lazima nikwambie utabarikiwa aje.
How am I going to say that you are blessed?
Haleluya. Sitakupaka mafuta utabarikiwa
I'm not going to anoint you that you are blessed.
na wewe ujue njia ya baraka inakuwa aje.
And you don't know how that the blessing comes.
Haleluya. Watu wanapendaka kusema Mungu awabariki, unapokea.
People like to say, hey, may God bless you. I receive.
Haleluya. Me kuna kwa secret de la bénédiction. Kuna siri ya baraka.
There is a secret of blessing.
Haleluya.
Amen.
Kuko siri ya baraka.
There is a secret of blessing.
Hautaka ipokeaka bure.
We don't receive it just in vain.
Niko naambia Wakristo wenzangu, tunayochangia hii njia tunayoenda haiko njia nyepesi.
I'm telling them, my fellow Christians, that we are gathered in this way. It's not an easy way.
Haleluya. Haiko njia yenyewe iko ya teketeke, lakini njia ngumu.
It's not an easy way, but it's a very difficult way.
Haleluya.
Amen.
Watu wanajuaga ni njia nyepesi tu.
People think it's a very easy one.
Venye niliamini tu nikabatizwa kwa maji mengi,
So I was just baptized and believed.
yote nitakayoomba nitaipata tu.
Everything that I'm going to pray, I'm going to have it.
Bwana tusaidie sana.
May God bless us. Help us.
Acha tusome kwa neno la kwanza.
Let's read.
Katika maombi yako lazima uamini Mungu.
In your prayer, you need to believe God.
Haleluya. Mu maombi yako yote unayoomba,
In your prayer that you are praying,
jua kama anayeweza ni mtu mmoja tu.
you need to know that there was only one person who is capable.
Ukijua neno hilo, jua kama utatoka mshindi.
If you know that, know that you're going to be a conqueror.
Haleluya.
Amen.
Amini tu Mungu mu maombi yako.
Just believe in God in your prayer.
Kila siku tunaombaka tu.
Every day we just pray.
Kishaona siku mbili ubariki,
I've never, 2 days you are not blessed.
tunakuwa kwanza kulia kwa wachungaji.
You are the first one to cry on the servants.
Haleluya.
Amen.
Ule mchungaji wetu wa haki na moto.
That servant of ours doesn't have fire.
Ule mchungaji wetu sijui kama anajuaka kuomba.
That was something, I don't even know if he knows how to pray.
Lakini nataka nikupe siri leo.
But I want to tell you a secret today.
Uikawa najua siri hii.
You should know.
Maombi yanayojibiwa ni ya mtu anayeamini Mungu kwa haki na kweli.
The prayer that's getting answers, the person who believes in God in truth and spirit.
Haleluya. Ukiamini Mungu wako, hata wakati unapoomba, wakati mchungaji anashindikiza maombi yako,
If you believe in God, even when you are praying, when you are escorting your prayers,
jua kama
Acha tusome kitabu cha Daniel.
Let's read in the book of Daniel.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Daniel.
The book of Daniel.
Najua tutakuwa warefu sana, itakuwa muda kidogo tu, kwa sababu tumehubiriwa leo ndio siku ya kwanza, ila ni siku ya pili kwa sisi vijana kufanya kazi mahali hapa,
I know that we're not going to take a lot of time because we are told today is the first day, but it's the second day for us youth to work here.
na vijana ni nguvu.
And the youth is power.
Kijana inabidi ujue uko nguvu.
The youth, you need to know yourself that you are power.
Haleluya. Kijana usikuwa unajirudisha nyuma.
Don't be pushing yourself behind.
Ukiwa unasonga mbele, hapo ndio wanaona kijana wa kweli.
If you are going forward, then they will know that this is the youth.
Acha nisome kitabu hicho cha Daniel.
Let me read this book of Daniel.
Daniel sura 3 mstari wa 16, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadneza, naam. Haleluya. Kukujibu katika neno hili, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia hawezi kututoka na hawezi kutuokoa. Mungu wetu tunayemtumikia hawezi kutuokoa na tanuru liwakalo moto, naye atatuokoa mikononi mwako, ee mfalme. Amen.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Hii ni habari ya ndugu yetu Shadraka.
This is the matter about Shadrach, Meshach, and Abednego.
Ni habari ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Hawa watu walikuwa watumishi wa Mungu.
These people were servants of God.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa watu wanajua kama Mungu anaweza.
There are people who know that God is capable.
Bwana asifiwe sana.
May God help us.
Wakaingia katika shida kubwa.
They were in trouble.
Hiyo shida tunazungumza hapa, mtu yoyote akiingia ndani lazima atatoka.
The trouble that we are talking about, all of us here, if you enter that, everyone here, if you are told that that comes to you today, you need to, you will surrender.
Haleluya. Mtu yoyote mwenye yuko hapa akiambiwa hii habari imufikie leo, lazima utaacha leo. Bwana asifiwe sana. Acha nikwambie juu ya nini.
Let me tell you why.
Nitaenda kwa mfano kidogo tu.
I'm going to just by example.
Katika kazi unayotumika,
In the job that you are working,
wanakuambia kuanzia leo utaanza kutumika na dimanche.
from today you're going to be working till Sunday.
Na kama hutatumika basi uache kazi.
And if you don't work, then you are fired.
Bwana asifiwe sana.
May God help us.
Bwana asifiwe sana.
May God help us.
Wakati unapoambiwa hiyo habari, unasema unaenda kwa mchungaji, "Papa, waliniambia kama mimi nitaenda kutumika na dimanche."
When you are told that, well, you go to the pastor. Papa, they told me that I'll be working 2 weekends.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Hapo ndio kuko natokea probleme leo.
That's why the problem is coming today.
Hapo ndio tuko tunarudiaka nyuma kila siku.
That's why we come back every day.
Ile wakati unasema papa, mimi nitaacha dimanche niende kukazi,
The time you are saying, Papa, I will stop coming to church to go to job.
lakini unasahau maandiko.
You forget the Bible.
Biblia inaniambia je?
What the Bible says.
Biblia inaniambia hivi, tumika siku sita, siku ya saba ni siku ya Mungu.
The Bible says, work 6 days. The seventh day is the day of God.
Haleluya.
Amen.
Wakati unapopita katika hiyo wakati,
When you are going through that kind of situation, that's the time.
njoo wakati wa kumwambia tajiri wako. Haleluya.
Amen.
Mwambie siwezi nikatumika dimanche.
Tell your boss to say, I can't work on Sunday.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Na kama Mungu wako ni mzima,
And if your God is living,
atatenda kwa ile wakati.
you're going to act at that time.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Shadraka, Meshaki na Abednego, mfalme hakukuwa na mengi ya kuongea.
Shadrach, Meshach, and Abednego. The king didn't have a lot of way to say because he refused.
Aseme tu wamekataa. Hao watu wana lazima watupe katika tanuru la moto.
These people need to be thrown in fire.
Haleluya.
Amen.
Juu ulikataa kutumika dimanche, leo mimi nakufukuza kukazi.
Because you refuse to work on Sunday, then today I fire you.
Lakini nakuambia kitu kimoja, baikufukuza leo.
But I tell you something. You got fired today.
Haleluya. Baikufukuza leo, yule aliyekufukuza kuisha leo
If they fire you today, it can end today.
haiko ndio mwisho wa maisha yako, lakini kuna kode ya Mungu iko ndani.
It's not the end of your life. But there is a God of God inside of it.
Nataka nikwambie, ambia aliyekuwa karibu yako, maisha yako ni kode.
I want to tell you. Tell your neighbor to say your life is a God.
Haleluya.
Amen.
Maisha yako ni kode.
Tell your neighbor to say your life is a God.
Hata kama unapumua kuna kode Mungu aliweka.
Even if you are breathing, there is a God that God has put it inside.
Juu kufa ya mtu kuna kwa kode ya Mungu anafanya.
Because the death of somebody is the God of God that does.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Wakati Mungu anaweka kode,
When God puts the code,
wewe unaanza kutumisha ile kode kujua kama unajua maisha yako.
God starts using that code to say, if you know your Life.
Watajiri wangapi washabakia kuwa maskini?
How many rich people has returned to be poor?
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Maombi yana nguvu.
The prayer has power.
Shadraka wakatoka wazima.
Shadrach, Meshach came out alive.
Mfalme anaenda kuangalia.
The king go,
Mbona niko naona watu wanne?
How come I'm seeing four people?
Haleluya. Shida yako kama ulikuwa peke yako.
In your trouble, if you are alone, but through your prayer, you're gonna be seeing two people, and the second person will be Jesus Christ alive.
Leo tu kupitia maombi yako utaonekana watu wawili. Na ule wa pili atakuwa ni Yesu mzima. Mfalme akasema, kuanzia leo nakwambia, kupitia maisha nayoishi ya maombi, kuanzia leo niko nakwambia, hautakuwa tena deja wa kuabudu watu, lakini Mungu wako ataabudiwa leo.
And the king said, from today, through the life that I'm starting from today, I'm telling you, you will not the person to worship human beings, but God is gonna be revealed.
Haleluya.
Amen.
Anamwambia Shadraka na Abednego, asema kuanzia leo inabidi aabudiwe Mungu wa Meshaki Abednego kupitia maombi tu.
They told Shadrach, Meshach, and Abednego, starting from today, your God will be worshipped. Through what? Prayer.
Hawakukuwa na dawa, hawakufungua kama irizi muviuno wala mumikono.
They didn't have any time. They didn't have any witchcraft or anything.
Kulikuwa parole de Dieu, na kulikuwa imani waliokuwa nayo, wakajua Mungu wetu ndiye mzima.
Or there was only prayer of God. There was faith inside of them. He said, Our God is a living God.
Na kila tunaambiwa kwa kitu kadogo.
But today, they just tell us some little.
Acha basi nijiachie hapo.
Let me stop here.
Naona kama huko kweli kwa naenda kupotea.
It's like where I'm going, I'm going to be lost.
Wale huko munjia ile mwembamba.
You are on the small road.
Bamingi wanapendanga njia ile minene.
A lot of people like the big ones.
Haleluya. Mpaka ile njia kubwa ndio tutaendaka ile.
Where we go.
Lakini nataka nikwambie, njia ya Mkristo haikuwake mnene.
But I want to tell you, the road of the Christian is not big.
Haleluya.
Amen.
Njia yako haiko kubwa, na njia yako ni nyembamba, kwa sababu unaenda ukipita kwa ile njia lazima kuko madouleur.
Your road is not that bigger. Your road is very small. If you are going through that road, and there have to be sorrow.
Ukipita kwa ile njia lazima kuko souffrance.
If you go through that, there have to be suffering.
Mais ukisouffrir leo,
But you are suffering today.
ase naona kama Mungu anipenda wala Mungu anijue.
It's like God doesn't love me anymore. God doesn't know my name.
Wewe unasema Mungu akujue.
You say that God doesn't know you.
Ukienda kwa Ancien Testament,
If you go in the Old Testament, Jesus went to the mountain.
Yesu akapanda kule mlima. Objectif ilikuwa tentation ya shetani.
Was a temptation.
Haleluya. Ungekuwa nasikia ningesema mimi. Objectif ya Yesu kwenda kufanya 40 jours
The objection for 40 days
ilikuwa ni fundisho kwa mimi na wewe.
was the teaching to you and I.
Wakati uko katika maombi, jua kwamba jaribu iko nene na yuko.
When he was in prayer, for the temptation that was coming, when you pray a lot, and the temptation is coming higher.
Wakati unaomba sana, na jaribu inapanda sana. Wakati unaomba sana, jaribu inakuja sana.
When you pray hard, that's when the temptation is coming.
Na ili ushinde, stamili kwenye maombi.
Remain in prayer.
Ili uitwe mshindi leo, lazima usimame kwenye maombi.
For you to be a winner, you need to be stand into prayer.
Na kama hatushindi leo, kuna kitu tunakosa.
And if we don't win today, there is something we are lacking.
Hatuzami kwa maombi.
We are not deep into prayer.
Tuko na maombi ya kupalper.
We have the prayer of trying.
Samedi utakuwa na maombi.
Saturday we have prayers.
Utaona tu wazee ndio wanafika kwa maombi.
You will see only elders will be there. It's gonna protect something.
Wakristo wanatembea kupitia maombi.
It's coming through the prayer.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kumalizia,
Ending.
Mungu abariki kanisa zima.
May God bless the whole church.
Na tudumu katika maombi.
And please let's remain into prayer.
Silaha yetu leo
Our only weapon
ni maombi yenye iko sincere.
is the sincere prayer.
Amen.
Tunapozama kwenye maombi
When we go deep in prayer, we'll be
tutatoka washindi,
Amen.
winners.
kwa sababu maombi yana nguvu kubwa.
The prayer has power.
Unaweza kukamata neno tunasema ka nguvu, hasa ni ya kuandika tu.
You can say it's only a little bit, just writing.
Mais nguvu ya maombi, nikikwambia, ukiangalia puissance de la prière,
But the power of prayer, if I tell you, you will see the power of prayer.
nikikuhadithia mimi ya kwangu,
If I start telling you the history, you'll be like, prayer
utasema kweli maombi yana sio tu kwa nilitoka na hapa nilisha na nguvu.
is not only where I'm coming from. Even here, I've been If we go deep into prayer, everything will be given to us.
Tukizama kwenye maombi yote na Mungu.
And may God bless you.
Drink.
Hii kinywaji tunakiitaje?
Bruno Plamedi. Is Bruno Plamedi this drink? So they have to drink today this cup. The Bruno Plamedi. So if I ask you, come and remove Bruno from this drink, are you able to do that?
And you need to read it and to see all different secrets that you have. Myself, in October 20, I'll have 25 years of marriage. So it's very, very important. It's gonna help you. So I can give Pastor the to pray.
Amen. Banapendeza sana. Sema amen jamani. Unaweza penda onyesha furaha mzuri. Sema amen kwa furaha. Haleluya, haleluya. Tutaaga mkutano na tungewasihi tusimame kwa ajili ya kuheshimu hii couple.
Can we all stand up, please, to honor this couple while we are praying the final prayer?
Père éternel, nous te bénissons. Nous disons merci pour ce jour, car ta parole s'est accomplie devant nos yeux. Que la gloire te revienne parce que tu la mérites. Et maintenant, en ce moment, nous voulons quitter cette toiture. Nous voulons demander que l'amour de Dieu le Père, la grâce du Seigneur Jésus-Christ et la communion du Saint-Esprit puissent nous accompagner de maintenant et à jamais. Et l'Église peut dire Amen. Sema tena amen kwa furaha jamani.
Amen.
Hallelujah. Merci beaucoup.
Oui, nous allons rester debout en honneur pour Bruno et Plamedi. Nous allons avoir un cantique qui va être joué pour nous, pour leur permettre de sortir.
Mkono wako na kusema tulikuwa pamoja. Haleluya.
If you understood, you can raise up your hand and show that you.
Asante sana.
Thank you.
Basi tunafika wakati mzuri sana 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 wa kumsifu na kumwabudu Mungu wetu.
We've reached a very nice time.
Haleluya. Rafiki yangu wewe. Naomba waimbaji wawili wa mama wenyewe wanajua nyimbo, mnisaidie hapa kidogo. Nasikia hii nyimbo tuimbe kidogo sana. Bwana sehemu yangu. Bwana sehemu.
Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu iweze kutawanyika na sisi sote, na watoto ya Mungu tuseme amen.